العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا في الدين يفقهه فيدري.
Bismillahi rahmani rahim.
نفهم بالعلم القرآن، بالعلم يزيد الإيمان، وبه يمتاز.
Mpendwa msikilizaji, tunaendelea na somo letu la sheria mirathi katika Uislamu. Tayari tumeshasoma katika somo la kwanza kuhusu warithi wanaume wenye haki wanaostahiki kumrithi maiti. Kisha tukaja somo la pili tukawataja warithi wa kike wanaostahiki kumrithi maiti, na tukaona kwamba jumla yao wanaume ni 15 na wanawake ni 10. Tukaja katika somo la tatu tukabainisha kwamba hawa warithi wamegawika sehemu mbili, tukiacha na ile jinsia yao. Kuna warithi wenye fungu maalumu na wale ambao wana salio la mali baada ya warithi wenye fungu kuchukua mafungu yao, na hao tukasema wanaitwa asaba. Katika somo letu la leo tutajifundisha aina moja tu kati ya aina tatu za asaba. Aina ya kwanza ambayo ni muhimu, na ukielewa hiyo, hizo nyingine hazitakupa tabu, ni wanaitwa asaba kwa nafsi yake. Maana kwa nafsi yake ni asaba wa asili, yaani hao ni asaba safi kabisa, sio maasaba waliopata uasaba kwa njia ya heshima au kuchanganyika na wengine. Hawa ni wenyewe asaba, wanaitwa al-asabatu bin-nafsi, al-asabatu bin-nafsi. Wa kwanza katika hao ni mtoto mwanamme wa maiti wa marehemu. Wa pili ni mtoto mwanamme wa mtoto mwanamme wa maiti na kwendea chini, yaani mjukuu au kitukuu, kwa sharti tulilolitaja nyuma kwamba hatoingia kati yake na kumfika marehemu mwanamke. Watatu ni baba wa marehemu. Wanne ni baba yake baba wa maiti, yaani nani? Babu wa maiti na kwenda juu, kwa sharti kwamba ile neno kwendea juu, yani kupitia wanaume watupu, asijakaingia kati yake na maiti mwanamke. Watano ni ndugu mwanamme wa marehemu. Ndugu huyu tunakusudia khalisa, yani baba na mama mmoja na maiti, al-akhu shaqiq. Ni ndugu mwanamme wa maiti au marehemu, lakini wa baba mmoja tu, yani wa kwa baba tu. Hapa nitamruka, sitomtaja ndugu mwanamke, ndugu mwanamme wa maiti wa mama mmoja. Sababu ni kwamba yeye kaungana na marehemu kupitia mwanamke, kwa hivyo si katika asaba. Wasaba ni watoto wa hao ndugu. Kwa hivyo wasaba ni mtoto mwanamme wa ndugu mwanamme wa maiti wa kwa baba na mama, yani ibnul akhi shaqiq. Wanane ni mtoto mwanamme wa ndugu mwanamme wa maiti wa kwa baba tu. Wa tisa ni ami wa maiti khalisa, yani wa baba na mama. Huyu ni anaitwa al-ammu shaqiq. Wa kumi ni ami wa maiti wa kwa baba tu, yani al-am lilab. Wa 11 na 12 ni watoto wao. 11 ni mtoto mwanamme wa ami wa kwa baba na mama na yule marehemu, yani ibnul ammi shaqiq. Na 12 ni mtoto mwanamme wa ami wa kwa baba tu na yule marehemu. Kwa hiyo utagundua kama unakumbuka tulipotaja warithi, hii ni kama ile orodha ya warithi 15 wanaume tuliowataja, isipokuwa katika listi ile wanaume tumewatoa. Kwanza tumemtoa mume, mume si katika asaba, lakini mrithi mwanamme, yeye ana mafungu yake. Na vile vile tumemtoa ndugu wa mama mmoja, ndugu wa maiti wa mama mmoja, huyu tumemtoa. Kwa nini? Kwa sababu japo kwa ni mwanamme, lakini kahusiana na maiti kupitia mwanamke. Na halafu tutawacha kujadili masuala ya wala, yaani bwana au bibi kuacha muungwana, kumwacha mtumwa huru. Tumeitoa kwa sababu ni masuala yaliyokuwa hatunayo sasa hivi, na sisi tunakwenda yale ambayo masuala yanayofanya kazi. Kwa hivyo kutokana na hayo, asaba wetu hawa wanaume ni 12. Naam, kuna formula moja rahisi nitakupa ambayo hiyo itakuwa na inatumika katika kurithisha. Kumbuka pande nne hizi, asaba ni pande nne. Kuna upande wa utoto moja, upande wa pili upande wa ubaba, wenyewe wanasema upande wa tatu ni upande wa udugu, na upande wa nne ni upande wa uami. Suala la upande katika asaba ni muhimu, ndugu msikilizaji, kila wakati tutarifaa hapo wakati tukitaka kuarithisha, na karibuni tushaanza kusikia harufu ya mirathi. Tukisema upande wa utoto, moja kwa moja akili yako ikimbilie wapi? Kwamba ni mtoto wa maiti na mjukuu wake. Tukisema upande wa baba, tunakusudia baba na babu na kuendea juu. Tukisema upande wa udugu, tunakusudia ndugu wa maiti marehemu na watoto wa ndugu, ikiwa khalisa, ikiwa baba mmoja. Na tukisema upande wa ami, uelewe kwamba tunakusudia ni ami na binaami, watoto wa ami, ikiwa ni khalisa au wa baba mmoja. Kwa hivyo hiyo inaitwa jihatul bunuwa, fal ubuwa, fal umuma, fal ukhuwa. Utoe mifano ndipo itakapoeleweka zaidi. Kumbuka kwamba asaba ni mrithi ambaye hana fungu maalumu alilopangiwa na sheria, bali yeye anarithi kile ambacho kimebaki baada ya wenye mafungu kama wapo kuchukua mafungu yao. Endapo wenye mafungu watamaliza mali, kwa hivyo yeye asaba hatochukua kitu chochote. Na iwapo hakuna maiti marehemu hakuacha mrithi mwenye fungu maalum, fixed share, basi pale atachukua mali yote. Kwa hivyo wacha tutoe mifano ya kuwarithisha maasaba wakiwa wako peke yao, hakuna mwenye fungu. Mfano, maiti ameacha mtoto wa kiume na ameacha ndugu yake wa kiume, na mali iliyopo ni milioni 20. Kwa hivyo unapotaka kurithisha hapa, mtoto wa maiti yeye ni asaba, na kwa sababu hakuna mwenye fungu maalumu, basi atachukua mali yote. Itakuja suala, je, yule ndugu si asaba? Ni asaba, lakini tizama upande wa mtoto na upande wa ami wa ndugu, ni upe wenye nguvu?
Kwa hivyo katika asaba angalia upande kwanza, unaangalia upande wa mtoto, kisha unafuatiwa upande wa baba, ikisha unakuja upande wa ndugu, ikisha upande wa ami. Hizi pande nne tulizozitaja ni muhimu. Tokea suala kwamba pana asaba wa upande mmoja wa utoto. Kwa mfano, pana mtoto wa kiume wa marehemu na mjukuu wa marehemu. Huu ni upande mmoja, tumesema mjukuu anaingia utotoni, upande wa utotoni. Kwa hivyo hapa kitakacho kuangaliwa ni daraja au ngazi. Daraja ya mtoto wa kuzaa ni tofauti na daraja ya mjukuu. Daraja ya mtoto iko karibu zaidi kuliko daraja ya mjukuu. Tunaacha upande, tunaangalia daraja, ukaribu wa daraja. Kwa hivyo hapa mali itakayoachwa na marehemu yote itakwenda kwa mtoto wa kiume, kwa sababu hakuna warithi wengine wenye fungu au asaba wanempita huyu mtoto. Sasa tunakuja mfano wa mwisho wa tatu, ambapo maiti kaacha ndugu khalisa wa kiume na vile vile ndugu khalisa, ndugu wa kwa baba mmoja wa kiume. Hapo utafanya vipi? Na wote hawa ukitizama upande wao ni mmoja, ni upande wa udugu, daraja yote wote waitwa ndugu, lakini yule ndugu wa baba mmoja mama mmoja amempita kwa nguvu ya uhusiano yule ndugu wa baba mmoja. Kwa hivyo hapa nguvu ya uhusiano ndio itakayofanya kazi. Tunahitimisha kwa kusema kwamba al-asaba bin nafs, asaba wa asili au kwa nafsi yake, ni wale wote warithi tuliowataja wa kiume isipokuwa mume si asaba, na ndugu wa kiume wa maiti. Na vile vile ukitaka kuwakumbuka haraka haraka, tigawa pande nne. Kuna upande wa utoto ni mtoto na mjukuu, upande wa ubaba ni baba na babu, upande wa ndugu ni ndugu na watoto wa ndugu, upande wa uami ni ami na binaami. Na wakati wa kuwarithisha maasaba kama hapo wengi, kutanguliza upande wa utoto, kisha utafuatia upande wa ubaba, kisha utafuatia upande wa udugu, kisha upande wa uami. Na ikiwa hao maasaba wote wako upande mmoja, kwa mfano mtoto na mjukuu, mtangulize mtoto kwa sababu daraja yake ni kubwa zaidi mbele ya maiti. Na ikiwa wako katika daraja moja, kwa mfano wote ni ndugu, wote daraja moja, tafuta aliyokuwa karibu, mwenye nguvu ya uhusiano zaidi. Kwa mfano ndugu khalisa utamtanguliza kuliko ndugu wa baba mmoja. Hiyo ndio namna ya kuwarithisha asaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.